Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri sana. Sana sana. Leo bwana imekuwa siku nzuri kweli kweli. Imekuwa siku nzuri kwa kila kitu. Kwanza ni full house. Kwa mara ya kwanza tunacheza mechi ya nyumbani, mashabiki wanaitika majukwaa yote. Yaani ilifikia hatua palikuwa hapana hata pa kukanyagana. Kwa hiyo kwa kipekee tuwashukuru sana mashabiki wetu kwa kutuheshimisha leo hii. Lakini yaliyotokea uwanjani wote tumeyaona. Sio kazi ngumu sana kwa Singida kuifunga Mtibwa. Tulifanya hivyo mechi ya kwanza, tumefanya hivyo mechi ya marudiano. Lakini kitu ambacho tunakifurahia kwa timu yetu ni namna ambavyo hali ya upambanaji imeongezeka sasa hivi. Kila mchezaji anacheza kwa spirit kubwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Sasa habari kubwa sio hiyo, kwa sababu tulijua tutashinda tu, Mtibwa hawatusumbui. Habari kubwa ni Mosi Nduumwe. Mosi Nduumwe ananifanya niulize, kwani top scorer ni nani ligi kuu sasa hivi?
Mjui.
Ana magoli mangapi? Mosi Nduumwe ilibaki kidogo tu leo aondoke na kiatu, ati kiatu tena jamani. Raha hizi. Aondoke na mpira.
Hizo ni raha hizo.
Raha za kushinda mechi, unamshinda mpinzani, unamnyang'anya, yani
Mmemnyanyasa.
unampiga nyanga nyanga. Huyu Mtibwa huyu msimchukulie poa. Kuna watu wamecheza na Mtibwa hawajafua dafu. Kwa hiyo sio kama tumemfunga mpinzani dhaifu, tumeifunga timu bora msimu huu, na lakini ubora umezidi ndani ya kikosi chetu, na hiyo ndo impact. Bwana, hebu niletee bwana vijana wangu bwana. Njoni, njoni, njoni.
Chui wadogo.
Umeona hawa? Hawa ni Chui Juniors, ni chui wadogo wadogo. Hawa kama kungekuwa na tuzo ya mashabiki bora, leo hii hawa ndo mashabiki wetu bora. Sawa sawa eh? Hawa ndo mashabiki wetu bora leo hii uwanjani. Wamekiwasha dakika zote za mchezo, wamepiga shangwe mwanzo mwisho. Yaani wametamba, na hapa ni kwao. Hapa Airtel Stadium ndo mbuga yao hawa Chui Juniors. Kila mnaowaona hapa. Sasa hawa leo kwa watu ambao walikuwa wanawaona kwenye TV, wanajiuliza wale ni kina nani? Hawa ni vijana wetu kupitia programu yetu ya Chui Juniors, ambapo kila Jumamosi na Jumapili wanakuja hapa kuutwanga. Yaani hawa huwaambii kitu kwa Singida. Huwaambii kitu. Sasa hivi tunatengeneza kizazi kipya cha mashabiki ambao watapenda mpira na wataipenda Singida Black Stars. Na mbona kinyonge, mbona mnakaa kimya na mmeshinda? Shangwe basi. Ewa. Hapa kuna kina Lamin Jaju wajao, kuna kina Halidi Aucho hapa. Kuna kina Mosi Nduumwe.
Kuna vibe wao.
Umeona wanapotaja majina, mtajeni majina.
And the coffee,
Morris Chuku.
Morris Chuku. Nani?
Aucho.
Aucho. Wewe unataka kuja kuwa kama nani?
Aucho.
Kama Aucho. Kiungo kweli kweli.
Ndio.
Sasa hawa ndio zao letu la baadaye. Tunategemea hawa baadaye watakuwa kwenye mpira, watakuwa kwenye timu yetu na watakuja kuichezea Singida Black Stars ya wakubwa, si ndio eh? Ndio. Sasa hii ni shangwe la ushindi, na kesho kutwa tunakuja tena hapa kucheza na Namungo. Mlichokifanya leo mkifanye tena tukicheza mechi nyingine, sawa eh? Ndio. Hapa ni kwenu, sawa? Ndio. Asiwababaishe mtu, sawa sawa? Ndio. Imeisha, nendeni mkafanye mazoezi.
Kapumzike. Ndio. Semaji tuendelee hapo. Mkubwa na wanaye.
Singida ni kama tumezaliwa upya kwenye kila kitu.
Ndio.
Ni kama tumezaliwa upya kwenye kila kitu. Sasa hivi wana Singida wanaipenda timu yao. Wachezaji sasa hivi wana furaha kwa sababu wanapata support kubwa ya watu wao. Na yale yani hapa nyuma kati hapa tulipita kipindi kigumu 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 kigumu. Kila mechi ilikuwa ngumu, tukajiuliza kuna shida gani?
Na uwanja wenu.
Na tuko nyumbani. Na sio nyumbani tu, mechi zetu zilikuwa ngumu kweli kweli. Tumepitia kipindi cha depression, kipindi cha makato na yani tumepitia kipindi kigumu kweli kweli.
Cha makato.
Lakini sasa hii ndio timu ambayo wana Singida wanaifahamu. Timu inacheza mpira mzuri, inafunga magoli mengi. Yaani sasa hivi tukishinda goli moja, goli mbili, tunaona kama hatujashinda vile. Tunapiga 3, 4 kwenda juu.
4 kwenda juu.
Lengo letu ni kurudi top 4. Alafu kuna watu wanatusumbua.
Mmesharudi, semaji.
Ndo ilikuwa lengo letu. Kuna watu wanatusumbua sumbua hapa top 4. Wanatuhangaisha, leo wanatutoa turudi. Kiherehere cha nini? Hii nafasi sio ya kwao. Watu wache sisi huku tulipopazoea na wakubwa wenzetu.
Kwa hiyo sasa hivi mnaipambania nafasi yani, hamtaki kushuka hapa.
Wanatuhangaisha, yani wanatuhangaisha kweli kweli. Utadhani wako serious vile. Basi tu ni hila. Ndo wale wanaosema ni kama hila ya nyoka.
JKT.
Yaani mtu anakugonga na hawezi kukumeza. Sasa ya nini kumsumbua mtu? Watu wache tuwe comfortable katika eneo letu na inshallah tumeshaingia top 4, tunakazia hapo hapo mpaka mwisho wa msimu.
Sawa sawa, mchezaji wenu ambaye amechukua tuzo man of the match kwenye mchezo huu wa leo, nimeona hata mchezo uliopita alifanikiwa kushinda magoli mawili na akachukua man of the match. Hii ni mara ya pili mfululizo. Hebu kizungumzie kiwango cha huyu mchezaji, semaji.
Mosi Masanza Nduumwe ni zao jipya ambalo limekuja ndani ya timu yetu. Kwanza ni mchezaji wa kizazi kipya.
Okay.
Yaani kuna winga sasa hivi watu wanamtrendisha ni winga wa kizamani.
Yupi semaji?
Lakini winga wa kisasa, ukitaka kujua mchezaji ambaye anacheza nafasi ya winga ya kisasa, njoo mtazame Mosi Nduumwe. Na hii ni faida ambayo tuliipata kwa kwenda kwenye mashindano ya CAF. Tusingeenda CAF tungemjulia wapi Mosi Nduumwe. Tumekutana naye Burundi, tukasema wewe tukimalizana kule Dar es Salaam unadondosha wino kuja kuitumikia Singida Black Stars. Ni faida ambayo tumeipata kwenye michuano ya CAF. Lakini ni mchezaji wa kisasa. Sasa huyo ambaye ana trend huyo.
Yupi?
Huyo anaye trend huyo.
Wa timu gani?
Sijui wapi Arusha huko.
Wa Arusha.
Huyo ana magoli mangapi?
Chobwedo. Lakini anasumbua.
Ana assist.
Lakini ni winga msumbufu.
Anachosumbua ni kitu gani?
Ni winga msumbufu, anafika sana juu.
Winga ni numbers. Yaani mchezaji yoyote mzuri ni numbers, numbers. Huyu Mosi ana magoli 7.
Okay.
Sawa sawa, na anacheza nafasi ya winga. Ana maassist sijui matatu sijui manne huko, nitaenda kuangalia baadaye. Numbers. Huyo anayepelekwa mjini ana nini? Ana namba ngapi? Yaani ukiangalia takwimu zake zikoje? Lakini kwa sababu ni winga wa kizamani hatuwezi kumlaumu.
Sasa hapo namtafuta Christina. Anasema ukitaka ujue upande wake wa pili mseme Chobwedo.
Winga wa kizamani huwezi kumfananisha na Mosi Masanza Nduumwe.
Ex wetu.
So sisi focus,
Mbona nilisikia mnamtaka huyu mchezaji. Kuna tetesi nilisikia.
inawezekana yeye ndo anatutaka sisi.
Sio Singida na mhitaji Chobwedo.
Na sio dhambi mchezaji sasa hivi kuitaka Singida Black Stars. Hata mechi zetu tuligundua zinakuwa ngumu ngumu hapa kati, watu wanataka usajili Singida. Kwa wakikutana na Singida wanaonesha 100% ya uwezo wao. Lakini sasa hivi tumempata mtaalam meneja Papi Kimoto. Amebadilisha kila kitu. Yaani kama ni engine ametoa ameleta mpya.
Wacha wewe.
Timu inacheza tofauti, timu ina spirit, wachezaji wana nidhamu na anaamini kwenye vijana, vijana wanampa matokeo mazuri.
Sawa, mechi inayofuata ni dhidi ya Namungo hapa hapa nyumbani kwenu.
Ya, tunarudi tena hapa na hiki ni kifurushi cha pakti tatu kinaenda kumalizikia hapa, kwa maana ya tulikuwa na mechi tatu mfululizo za nyumbani tukiwaita mashabiki kuja kutuunga mkono. Tunacheza na Namungo hapa tarehe 12 mapema kabisa saa 8 mchana, watu waende wakaendelea na shughuli zao jioni. Sasa kipekee kabisa niwaite tena mashabiki na waje mapema kwa sababu PMBet wadhamini wetu wamelipia viingilio hivi.
Watu hatari kabisa hao.
Watu waje wale bata, watu wafurahi.
Ndio.
Na uzuri timu yetu haijamwangusha mdhamini. Kaweka hela ya viingilio, watu waje kucheki boli na tunashinda.
Mmejaza.
Tumeshashinda mechi mbili. Bado hiyo moja na Namungo. Kwa hiyo mashabiki ambao wanajitokeza tunawashukuru sana kwa kuitika, lakini tunamshukuru sana PMBet kwa kuwezesha mechi zetu sasa mashabiki wanapata raha kwa udhamini wa PMBet.
Shukrani sana semaji.
Pamoja.